Bwana kila wakati, sifa zake zikinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Number 6. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamuokoa na tabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Namba 8. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Huyo ni Daudi ambaye anazungumza maneno haya. Sana sana Daudi, katika mambo ya Daudi alipenda kumwimbia Mungu na kumsifu na kumhimidi kila wakati. Ukisoma vizuri katika maandishi yake Daudi anasema, ingawa Zaburi imeandikwa na watu wengi, lakini nyingi sana ukisikia Psalms ama Zaburi ambayo inazungumzia juu ya maombi na kumhimidi Bwana, hiyo ni ya Daudi. Maana Daudi alikuwa anamhimidi Bwana na kumwimbia akiwa na kinubi, akiwa na vifaa vya muziki, na alikuwa anamwimbia akimsifu. Sasa hapa anamsifu Mungu, anasema jina la Bwana lihimidiwe, lihimidiwe, sifa zake kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu italisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Bwana asifiwe sana. Katika kinywa chake anasema nitamsifu Bwana, nitamhimidi Bwana, nitamwimbia Bwana, nitamsifu yeye katika kinywa changu, na wanyenyekevu wasikie wafurahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanyenyekevu, wenye kunyenyekea wakafurahi. Daudi anasema hivyo. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekeza macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Wanyenyekevu waliponyenyekea na wakamsifu Bwana na Mungu katika macho yao, walipomwelekeza Mungu, walipomtafuta Bwana, walipomtazama Mungu, Bwana aliwapa nuru, hao wakafurahi. Wanyenyekevu. Nataka nikwambie, Mungu anainua wanyenyekevu. Mungu anawazushia wanyenyekevu nuru, mwanga, ili waone na wafurahi. Ukitaka Mungu akubariki na kuinue, unyenyekee. Praise God. Unyenyekee. Ndio Daudi anasema mambo haya, akasema maskini huyu aliita Bwana akinyenyekea, Bwana akasikia, akamuokoa na tabu zake. Maskini, maskini, maskini alimuita Bwana, na maskini huyu ni mnyenyekevu. Najua kila wakati mtu akiwa maskini huwa ananyenyekea kila wakati, hata anapoenda kuomba kitu kwa mtu ananyenyekea, na ndiyo anasema ya kwamba yeye alinyenyekea, na masikini alipoita aliita Mungu. Alipomuita Mungu, Mungu alisikia. Aliposikia alimjibu, akamuokoa na tabu zake. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Nataka nikwambie hakuna mtu ambaye atakuokoa kwa shida zako isipokuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndio Mwokozi. Mungu ndiye atakuokoa. Maskini ambaye wamekosa chochote, maskini ambaye wanakosa hata chakula, wanakosa hata mavazi, wanakosa chochote, wanapo Yesu asifiwe sana. Malaika wanafanya kituo kwa mtu ambaye ananyenyekea, mtu ambaye anamtafuta Bwana. Malaika wanafanya kituo, yaani malaika wanamzunguka, wanafanya kituo kwake, wanamzunguka, wanatwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya kituo wakimzunguka. Malaika wamefanya kituo kwako, hawatakuacha, hawatakuacha. Wamefanya kituo, wamefanya kituo ya kwamba wanakulinda. Kufanya kituo ni kukulinda. Wanafanya kituo, hiyo ni kukulinda. Malaika wanakulinda, wanafanya kituo, wanazunguka. Hata wakati Kristo alipozikwa, malaika walifanya kituo, wakazunguka kaburi, wanangoja siku ya kufufuka, wakabingirisha jiwe. Pia hivyo wale wanyenyekevu wanaomwendea Bwana, malaika anafanya kituo, malaika wa Bwana wanafanya kituo, wanamzunguka, wanamzunguka na kumkinga na kumwinua. Mwandishi anasema onjeni, onjeni Mungu wetu ni mwema. Onjeni, onjeni yeye. Muonje Mungu ni mwema. Muonje Mungu wanyenyekevu. Muonje Mungu masikini, onjeni Mungu. Wanaolia, muonje Mungu. Anasimama na nyinyi. Mama ambaye umefiwa na mzee, hata wakati mlikuwa kwa matanga, watu walikuwa wengi wakikwambia pole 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 pole, tuko na wewe, pole, tuko na wewe. Lakini mlipotawanyika, mlimalizika, ulibaki pekee. Lakini haukubaki pekee, ulibaki na malaika wakikuzunguka, wakifanya kituo. Kijana wangu Malongo, malaika hawatakuacha, watafanya kituo, watakuzunguka, hawatakuacha. Wanafunzi wa Yesu aliposhikwa walimuacha, wakatawanyika, wakaenda. Hata kabla hajasulubishwa walimuacha. Hata akiwa katika kufanyia mashtaka walienda. Hata wengine wakamkana, si wengine, Petero akamkana. Lakini malaika hawakumuacha. Malaika walisimama pamoja naye, walifanya kituo, walizunguka kaburi, walizunguka msalaba. Alipokuwa anateseka, walizunguka msalaba, walifanya kituo. Na malaika walifanya kituo alipokuwa Gethsemane akiomba, akihitaji msaada. Glory mash. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa naomba pale Gethsemane, malaika walimzunguka, walifanya kituo. Nami nataka nikwambie, wakati unaona uko pekee, hauko pekee, umezingirwa na malaika. Wakati unaona umebaki bure, umezungukwa na malaika, na malaika wanatumwa na Mungu. Na ndiye anasema muonje Mungu, muone ni mwema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Onjeni Mungu, muone ni mwema. Kanisa la Kangemi, tukitaka tupite katika mambo hii yote, tumuone Mungu. Tukitaka tushinde katika vita hivi yote, tuonje Mungu. Tukitaka kupita katika mambo magumu haya, tumuombe Mungu, tuonje Mungu, tumtafute Mungu, tuone Mungu yu mwema. Mkitaka baraka, muonje Mungu. Hata mkitaka boma zenyu zionekane nzuri, muonje Mungu. Kuna wamama nilikuwa nahubiria kule nyuma, early 80s, boma zao zilikuwa chini, miji yao ilikuwa chini.
Lakini sasa ukienda katika boma hizo utashangaa, utapotea. Maana wamama walimuonja Mungu. Walipoonja Mungu, boma zimebadilika, boma zimeinuliwa, boma zao zimebadilika, mazingira yamebadilika. Watu ambao wanaonja Mungu, mazingira yao inabadilika, mienendo yao inabadilika, maisha yao inabadilika, watoto wanabadilika sababu ya kumuonja Mungu. Hata sasa kama boma zao zimebadilika, watoto wamebadilika, wanawapatia vitu, hawezi kulinga na kusema hii ni jasho yangu. Ile mhubiri alihubiri hapa on Sunday, Sunday ile nyingine, ati hii ni jasho yangu. Hapana, si jasho yangu. Ulimuonja Mungu ndiye amebadilisha wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulionja Mungu ndiye akabadilisha watoto. Ulionja Mungu ndiye akawapa elimu. Kuna watu wana pesa, kuna watu wana vitu vingi, kuna watu wana mali, lakini hawasomeshi watoto kwa sababu hawajaonja Mungu. Lakini wale ambao wameonja Mungu, hata kama wako chini, Mungu anawainua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama boma zao ziko chini, Mungu anawainua. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawainua. Na watoto wetu mkibarikiwa, mjue ni Mungu, si akili zako. Kuna watu wa akili nyingi kukuliko, lakini hawajainuliwa. Mungu anakuinua kwa sababu gani? Ulimpata Mungu, ulionja Mungu. Hata unaona unaendesha gari, hapana sema ni bidii yangu. Unaweza kuwa na bidii, kama huna Mungu hakuna pahali cha kupeleka. Unaweza kuwa na bidii lakini huna Mungu, hakuna kitu utafanya. Unaweza kuwa na struggle kabisa kabisa kabisa, kama huna Mungu huwezi kufaulu. Onja Mungu ni mwema. Onja Mungu ni mwema. Wamama muonje Mungu ni mwema. Wazee onjeni Mungu ni mwema. Vijana wangu muonje Mungu ni mwema. Mungu ana vitu, Mungu ana mali, Mungu ana pesa. Hapana onja mapepo, hapana onja madawa, onja Mungu. Glory to Jesus. Bwana apewe sifa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yale magonjwa yameshinda madaktari, mtu ambaye anaonja Mungu anatembea. Kuna viwete walitembea, walionja Mungu. Kuna watu ambaye bubu hawakuwa wanazungumza na daktari ameshindwa kuamsha sauti ya mtu angoe, lakini mtu anayeonja Mungu anaongea. Mtu ambaye anaonja Mungu anatembea, hata kama ni kiwete anatembea, maana amemuonja Mungu. Onjeni Mungu mjue ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kuna mzungu mmoja alikuwa ananifundisha kwa chuo cha Biblia kule Nyang'ori, akasema ya kwamba mtu ambaye ameomba sana, mtu ambaye ameomba sana anafananishwa na mtu ambaye amesoma sana. Mtu ambaye ameomba sana amefananishwa na mtu ambaye amesoma sana. Hata zaidi anapita mtu ambaye amesoma sana, maana huyo mtu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu ana Mungu. Huyo mzungu alikuwa anatufundisha Nyang'ori kule, na huyo mzungu alitoka huko kwao, na wakati huo alikuwa anafundisha na walimu wa Kenya ambayo wako na madigirii, na yeye alikuwa hana digirii, alikuwa na diploma peke yake, lakini alikuwa anatufundisha, anatuambia mtu ambaye ameomba sana, aliye na Mungu ana zaidi ya watu ambaye ni wasomi. Na mimi nataka nikuambie, onja Mungu. Mambo ambayo unataka makubwa, onja Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mambo ambayo unahitaji makubwa, onja Mungu uone ni mwema. Praise God. Hata kama una vitu lakini unataka visonge, onja Mungu. Hapana enda kwa waganga, hapana tafuta vitu vya kukusongeza, tafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta Mungu, tafuta Mungu. Kama unataka kusonga hatua, tafuta Mungu, utasonga hatua. Onja Mungu, utasonga hatua. Malaika wafanye kituo pale unafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wafanye kituo mahali unakaa. Malaika wafanye kituo pahali unalala. Hata kama wewe ni tasa unataka kuzaa, hapana tangatanga, hapana mangamanga. Malaika wafanye kituo kwako, utazaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Sara alipokuwa anakaa miaka mingi bila kuzaa, nataka nikwambia malaika alikuja. Malaika alikuja kwa Sara akaambia Abrahamu, mwakani huu. Na malaika alikuja kama mwanadamu. Malaika alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu. Alipokuja, wakati Abrahamu alipomtazama, akakimbia kundini, akachukua ndama mzuri, akaandaa, akampikia. Malaika alipotoka akamwambia, mwakani Sara utakumbatia mwana. Sara alicheka. Nataka nikwambie, kama unataka kuzaa, hapana tangatanga, wewe tafuta Mungu. Malaika wafanye kituo kwako. Malaika wafanye kituo kwako. Unajua, unapoomba, nataka niwaambie, unapoomba Mungu anatuma malaika. Mungu anatuma malaika kwako. Na unapokuwa na abudu, Mungu anashuka mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Sikiza. Unapoomba, unapiga magoti, unaomba, Mungu anatuma malaika. Anatuma malaika. Unapoabudu, unaabudu, unaabudu, Mungu anasikia. Mungu anaposikia anashuka mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Praise God. Mungu ni roho. Roho alishukia Maria. Maria akachukua mimba ya Roho Mtakatifu. Huyo ndio Mungu. Alishuka mwenyewe. Maana Yesu ni mwana wa Mungu. Alishuka mwenyewe. Mungu alishuka mwenyewe. Mungu akadhihirika. Roho Mtakatifu akakalia kifua chake. Roho Mtakatifu akashuka. Unapoomba, Mungu anatuma malaika. Unapoabudu, Mungu anashuka. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wasichana wangu mko hapa ambao mnatafuta kuolewa, hapana mangamanga na kwenda kwa waume wa wengine. Tafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Tafuta Mungu. Mimi nazungumza hivyo, ukatae ukubali, nasema tafuta Mungu. Tafuta Mungu. Hata vijana ambaye mko hapa hamjaoa, mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Mungu atawaonyesha. Mungu atakupa. Msitafute hapa mahali mko. Hapa mko dada na ndugu. Hapa mko dada na ndugu. Na hii nikizungumza mimi nazungumza tu, na mimi nasema and it's true. Upende usipende, it's true. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo mimi nasema na ni kweli. Hata nyinyi waimbaji msitafutane hapa. Nawaambia hivyo. Unimaliza tuombe. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Wanaomcha Bwana hawatahitaji kitu. Mtu ambaye Anamcha Bwana hataenda kwa waganga wamsaidie. Mtu ambaye anamcha Mungu, hata mchungaji ambaye anamcha Mungu hataenda kutafuta vitu vimsaidie kuleta watu. Kristo analeta watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Na Kristo ndiye analeta pesa. Kristo ndiye analeta vitu kanisani, hapana waganga. Wamchao Bwana hawatahitaji chochote. Wamchao Bwana wana mali tele. Wamchao Bwana wana mzima tele. Tufunike macho sio tuombe. Haleluya. Nimwone Yesu, nataka nimuone, nataka. Tusimame sote.
Nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
Mema. Yes, Lord. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni mwema. Naweka kanisa mkononi mwako, naweka watu wako mkononi mwako. Wasema ya kwamba maskini alilia na ulisikia, aliomba ulimpatia. Wanaomba, wewe ni Bwana, fungua milango zao na baraka zako. Wewe ni Mungu, wamiminia baraka. Wewe ni Bwana, bariki jamii zao. Wewe ni Mungu, bariki watoto wao. Naomba baraka na neema kubwa, naomba baraka na kubarikiwa. Wainue, wabariki, wainue, waongoze, wainue, wainue Bwana, wabariki. Wewe ni Mungu wa baraka, wabariki. Wewe ni Mungu wa neema, neema yako yatosha. Tukuka, pewa sifa. Waliyekuja na unyonge, katika jina la Yesu watoke na nguvu. Waliyekuja na magonjwa, nakataa magonjwa baada ya kushindwa. Baba, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mponyaji. Gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja. Tenda ishara Bwana, tenda maajabu Mungu, wewe watosha. Uinuliwe, utukuzwe. Bariki watoto wetu, bariki jamii hii, bariki watoto Bwana, bariki watoto Bwana, bariki jamii Bwana. Haleluya, inuliwa, tukuzwa. Wewe ni Mungu wa baraka. Fungua baraka zote, fungua njia zote, lete baraka zako, wamiminie baraka Bwana, maana unatosha. Na ni kwa Kristo tunaomba. Pigia.